Wewe unaweza jificha vile unafikiria, lakini Mungu anakuona. Acha tusome hiyo mstari. Ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Imagine Yona ako tu ndani ya samaki na anaomba Mungu. Lakini wewe uko tu na shida na uombi Mungu. Ukishalala umelala, ukishaamuka umeamuka. Uko tu ndani ya shida zimekushika, lakini uambii Mungu, haumulilii Mungu. Yona alimlilia Mungu mpaka akamtoa ndani ya tumbo ya samaki. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kulilia Mwenyezi Mungu. Ukiwa na shida, ambia Mungu. Wacha kukimbia huku na huku. Wacha kuambia jirani, wacha kuambia rafiki yako. Ambia Mungu ndio atakushughulikia shida yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwenda kwa waganga ati unataka kusuluhisha shida zako. Sio kupiga nduru ati unataka kusuluhisha shida zako. Piga magoti chini, ambia Mungu shida zako. Baada ya hapo twende mstari wa 9. Hiyo 2 mstari wa 9.
Yeah.
Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu.
Shukurani. Hapo sasa.
Wokovu kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kutoa Yona ndani ya tumbo ya samaki, Yona alikuja akamwambia atamtolea sadaka kwa yale amemtendea, kwa yale amemtoa ndani ya tumbo ya samaki. Sasa Yona anataka amtolee sadaka kwa yale yote Mungu anakufanyia wewe. Ni nini unampa huyu Mungu? Mwaka inaanza inaisha, mwezi inaanza inaisha. Ni nini unamtolea Mwenyezi Mungu? Ni shukurani gani unamwambia Mwenyezi Mungu asanti? Ni sadaka gani unayompa Mwenyezi Mungu?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unaweza kuwa uko hapa unajificha vile Yona alijificha. Wewe kasadaka kako umekaficha, unataka kukachuna chuna tu ukipea Mungu, unachuna chuna, umepiga tu hesabu ya kila Sunday ni 50 bob. Kwa mwezi unajuaga tu unatoa shilingi 200 kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unataka Mungu akutoe kwenye shida zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujiangalie ndani ya mioyo zetu, ni nini unafanya mbele za Mungu. Unaweza danganya mtu rafiki yako, lakini Mungu huwezi mdanganya. Kitu ya kwanza, ukishamlilia shida zako, akishakusaidia na wewe mtolee sadaka.
All right. All right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sababu nimeuliza swali, ni sadaka gani unatoa? Zote ni sadaka, hata shilingi, hata sumu, hata ndururu ni sadaka. Lakini jiulize swali, inampendeza Mwenyezi Mungu? Jiulize swali, hiyo sadaka unatoa inaweza fanya dhambi zako zioshwe? Inaweza fanya shida zako ziishe? Bwana Yesu asifiwe. Ile unatoa na ndio ile utavuna. Ukitoa 50, maisha yako itatembea tu ya 50. Ukitoa 200, maisha yako ni ya 200. So angalia ni nini unatolea Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikuwe watu wa kulialia. Mtu akikuona kwa njia umeng'ara, uko smart, lakini bado unalia. Wacha kulia, jipe moyo.
Ng'ang'ana, ambia Mungu ni asante, hata kama umekula, hata kama umekosa, ambia Mungu ni asante. Kwa kuwa hatuna uhai peke yake, imetosha kuambia Mungu ni asante. Kuamuka tu ukifungua macho, hiyo peke yake imetosha kuambia Mungu ni asante. Hiyo peke yake imetosha tu kuja hapo uambie Mungu, hii kitu ndio nimepata, ndio sadaka na kutolea kwa uzima ulionipa. Bwana Yesu asifiwe.
You're right. You're right. Hallelujah.
Tuangalie sadaka yenye tunatolea Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Tuangalie ile matendo Mwenyezi Mungu anatufanyia, tunamwambia asante. Simbarikiwe sana.
Hallelujah.